Ripoti kutokea hapa katika mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam. Nia na madhumuni yangu niweze kukupasha kile kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Muhindi, hatujaonana kwa muda mrefu sana. Asalamu alaykum.
Ndugu yangu umepotea ndugu yangu.
Nipo.
Sasa uko na shemeji tu yani, umemng'ang'ania tu. Ndio maana kuona.
Hatari. Tindo umu.
Lakini leo nimefurahi bwana kuwa na wewe.
Bwana, tuanzie hapa Simba Sports Club. Jana juzi ile ulianza kuwasikia watu walivyokuwa wakizungumza kuhusiana na Albadili. Jana pia kuna wengine penda wakaamka, Young Africans nao pia wameamka na wanakwenda kuchinja ngamia kwa ajili ya kumdefend jasusi wao.
Unajua Deriki, tuwe wa kweli. Wakati mimi ni mojawapo leo toka miaka 3 klabu haifanyi vizuri, nilikuwa naongea kwamba uongozi wetu ni mbovu, haufai. Lakini hawa hao jana, niwe mkweli, mimi sio mnafiki bana. Mimi huwa nitaongea ukweli. Lakini watu hao jana wamefanya kikao, wamefanya presi eti kusoma dua, kufanya albadri. Wewe unasoma dua albadri leo, miaka yote ulikuwa wapi? Wewe niye ndio mlikuwa mnawatetea wa viongozi, niye ndio mlikuwa mnawatetea viongozi ambao walikuwa wanafanya uovu katika Simba. Leo watu hao kina Kisugu wanakaa leo eti wanasema tuombe dua, si tufanye nini, wakati sisi tulikuwa tunapiga kelele. Je, mliungana na sisi? Niye mlikuwa natumika na viongozi, mlikuwa nawatetea. Huo ndio ukweli. Leo mnakaa baadaye maji yako shingoni, mlivyoona kwamba yule mwenyekiti ametoroka kwenye kikao, kwenye mkutano, ndio mnaanza mambo hayo. Miaka yote mlikuwa wapi? Ina maana nini mnahusika katika kuidhoofisha Simba? Niwe mkweli. Niye mna mchango kwa kuidhoofisha Simba kwa sababu hamkuwa hamongei ukweli, hamchukui action yoyote kwa upande wa viongozi. Zaidi mlikuwa nawatetea kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Ndio hicho ilichokuwa.
Kumbe kuna watu walikuwa wanawatetea viongozi.
Huo ndio ukweli Deriki, huo ndio ukweli, na hiyo ndio ukweli wenyewe kwamba wao walikuwa mojawapo kwa watetea viongozi, kumtetea Mangungu, kumtetea Try Again, wakati walikuwa wanaona kuna madudu hapo, hao ndio wanaihujumu Simba, lakini wao walikuwa wanakaa wanatetea Simba viongozi.
Leo wanakaa wanasema Albadili.
Wale wanakaa wanasema tusome dua, tusome. Mimi sikubaliani na mambo hayo. Kama mnataka Simba isimame, chukueni hatua kwa hawa viongozi.
Hatua gani hizo ambazo
Leo unajua Deriki, katika katiba yetu kuna kwamba kama wewe humtaki, hujaridhika na mwenyekiti wa wanachama, tunakusanyika wanachama 500, tunaridhia, tunaomba mkutano wa dharura na yule anaondoka. Lakini hatukufanya hivyo kwa sababu sisi wenyewe hatuelewani, kwa sababu ya uchawa wa viongozi. Lakini hii kama tungekuwa kitu kimoja, tungeungana, hii swala ilikuwa ndogo sana. Leo timu imefika pabaya, ndio mnie mnaamka. Baadaye yule kutoroka kwenye mkutano ndio mnaamka.
ndio wanakuja kushtuka?
Leo mnashtuka wakati ni too late. Muda wote mlikuwa wapi? Lakini yote kwa yote, kama mtu ameona kwamba kweli matatizo yako wapi, inachotakiwa sasa hivi tuungane, tuwe kitu kimoja. Na kama kuna kiongozi anazingua na tunamuona, basi huyu mtu tumuondoe. Ndio dawa yake. Dawa sio mambo ya dua, mambo ya albadri haisaidii. Chukueni hatua, action kwa vitendo.
Ni muda sasa wa Simba kuamua.
Leo unajua Deriki, Mo aliteua wajumbe wengine katika bodi yake. Nisikilize Deriki, alivyoteua wajumbe wengine tukaona Magori labda anaweza akatuvusha, lakini mimi nilivyoona dalili sasa hivi leo Magori amejitokeza Deriki kusema kwamba kuna kiongozi wa zamani anaisaliti na anaihujumu Simba. Sasa huyu Magori wakati amefika hatua hiyo, kwa nini asimtaje huyu mtu? Ina maana wewe unafuga uovu pia. Mimi na ushauri moja kwa mwekezaji wangu Deriki, imefika hatua tuseme basi natosha, kwamba leo Friends of Simba ambao ni hawa kina Magori na Try Again, Friends of Simba asiwepo katika uongozi wa Simba.
Friends of Simba
wasiwepo katika uongozi wa Simba.
Wao ndio wanaitafuna Simba.
Wao ndio wanaitafuna Simba. Friends of Simba ndio wanaitafuna Simba. Kwa sababu hamna maelewano wenyewe kwa wenyewe pale. Babra sawa ni anastahili, Azim Dewji anastahili. Lakini hao wengine ambao wako kwenye Friends of Simba wote waondoke. Wote waondoke Derrick pale, Mo awasafishe pale. Mimi rai yangu leo tuna wachezaji wa zamani Derrick ambao wana uchungu na Simba, ambao wameitumikia Simba kwa nguvu na damu. Hao watu watumie sasa hivi. Hao wachezaji wa zamani akina Zamoyoni Mogela, Dua Saidi, George Masatu, tuwaweke watu hao, au kama sio watu hao tulete damu changa.
Ndio wao viongozi. Watu ambao wako nje ya Simba.
Lakini hao Friends of Simba,
Ama watu ambao wanaotokea nje ya Tanzania.
hao Friends of Simba, Friends of Simba Derrick, waondoke wote pale. Pale wote Friends of Simba ni wanafiki wote. Wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi basi.
Nini kifanyike sasa Muhindi kwenye hili?
Alafu kingine Derrick, leo viongozi Derrick, leo viongozi wanaichezea hii klabu kama yani sijui kama nini bana. Wameisambaratisha Simba. Mimi leo na maoni yangu kwamba hata katika katiba hiyo kitu iwekwe kwamba leo kiongozi yoyote akichaguliwa Derrick aapishwe.
Kiongozi yoyote
Aapishwe. Aapishwe. Asikae anaichezea Simba. Alafu kingine Aape kiapo, alafu mtu yeyote anayehujumu Simba, hiyo kitu kiwekwe kipengele, anayehujumu Simba au anaisaliti Simba afungwe.
aape kiapo.
Afungwe.
Kifungo.
Kifungo kimkute.
Gerezani.
Ndio. Kwa sababu tumechoka. Tumechoka sasa. Simba watu wanaichezea kama si nini bwana? Kama toi.
Simba imekuwa?
Yaani wanaichezea hao viongozi kama toi. Hatutaki, tumechoka. Yaani kipengele kiwekwe sasa hivi.
Wewe unawashauri nini wale ambao wamekaa kikao na kutaka kujadili kuhusiana na kusoma Albadili?
Mimi nakataa hiyo, Derrick. Albadili nini? Chukueni action.
Ndio.
Chukueni hatua kwamba huyu kiongozi ambaye anatusaliti tumchukulie hatua.
Sasa hatua gani ambayo
Hiyo Albadili nini inasaidia nini bana?
Sasa si wanamshtaki kwa Mwenyezi Mungu?
Sawa, unamshtaki kwa Mwenyezi Mungu, lakini kitakachofanyika
Mungu ndiye mwenye kulipa na mwenye kuamua.
Mungu atajibu mpaka lini? Sawa, tunamwamini Mungu, lakini maombi yanachelewa, yanapokelewa haraka. Kwa nini sasa hivi wakati tunaona kuna maovu tunayaacha? Kwa nini tusiungane kwamba bana sasa hivi inatosha?
Shukrani sana Muhindi.
Asante.